Russia imedai leo Jumapili kwamba wanajeshi wake wameuteka mji muhimu wa kijeshi wa Lysychansk katika eneo lote la wilaya ya Lugansk mashariki ya Ukraine. Mafanikio hayo yanayodaiwa na Moscow ni ushindi muhimu kwa wanajeshi wake wanaojaribu kuchukua tena udhibiti wa eneo lote la mashariki ya Ukraine kwa zaidi ya miezi 4 sasa tangu kuanza uvamizi wake huko Ukraine na kuacha juhudi za kuteka mji mkuu wa Kiev. Meya wa mji wa Sloviansk, kilomita 75 magharibi mwa Lysychansk, ameripoti kuwepo na mashambulio makali ya mizinga yanayofanywa na Russia kwa muda mrefu na kusababisha vifo vya watu 6 na wengine 15 kujeruhiwa. Kwa upande mwingine, hii leo Russia imedai kwamba wanajeshi wa Ukraine wamefanikiwa kufyatua makombora matatu hadi mji wa Belgorod karibu na mpaka wake na Ukraine. Na Jumamosi usiku Belarus imesema imezuia makombora kutoka Ukraine, lakini hakuna aliyejeruhiwa. Na serikali ya Somalia imetangaza kwamba imetoa leseni kwa mabenki mawili ya kigeni wakati taifa hilo la pembe Afrika likijaribu kufungua milango yake kuruhusu wakopeshaji wa kimataifa kuingia nchini humo. Benki Kuu ya Somalia ilitangaza hii leo kwamba Benki ya Taifa ya Misri, Bank Misr, na Ziraat Katılım ya Uturuki zitakuwa benki za kwanza za kimataifa kufanya kazi nchini humo. Taarifa ya gavana wa Benki Kuu ya Somalia, Abdirahman Mohamed Abdullahi, anasema maombi ya mabenki hizo yalipitia utaratibu wa ukaguzi wa kina na benki hizo ni za kuaminika. Amani nchini humo wakati wa misa iliyoongozwa na mjumbe maalum wa Papa Francis mjini Kinshasa, Cardinal Pietro Parolin, waziri wa mambo ya nchi za nje wa Vatican, aliwasili Kongo jana Jumamosi, siku ambayo Papa Francis alitarajiwa kuwasili, lakini aliahirisha safari yake kutokana na matatizo ya magoti. Kanali Parolin aliongoza misa iliyohudhuriwa na maaskofu wa Kongo pamoja na waziri mkuu na kufanyika kwenye uwanja wa wananchi nje ya jengo la bunge. Akihutubia misa hiyo, Askofu Mkuu Marcel Utembi ameambia ni ambaye ni rais wa Baraza la Kitaifa la Makanisa nchini Kongo, amesema wanaiomba jumuiya ya kimataifa kujihusisha zaidi kwa dhati katika kudumisha amani na upatanishi katika maeneo yamechukuliwa mateka na makundi yenye silaha ya kutoka nchi za ndani na nje. Tangu mwishoni mwa mwaka jana, mapigano makali yamekuwa yakiendelea kati ya jeshi la taifa na kundi la waasi wa M23 katika jimbo la Kivu Kaskazini. Mwanzoni mwa misa hiyo, ujumbe wa video kutoka Papa Francis ulioneshwa kwenye televisheni kubwa iliyowekwa kwenye uwanja huo. Papa Francis amesema, mawazo yangu yako pamoja na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wakati inakabiliana na unyanyasaji, ghasia na ukosefu wa usalama, hasa upande wa mashariki ya nchi ambako mapigano ya makundi yenye silaha yanasababisha maafa na matatizo makubwa kwa wananchi, mapigano ambayo yanazidisha kutokana na kutojali kwa wengine katika jumuiya ya kimataifa. Mwisho wa kumnukuu Papa Francis. Viongozi wa Jumuiya ya Uchumi ya Afrika Magharibi ECOWAS wanakutana Accra, Ghana hii leo kutathmini vikwazo vilivyowekwa katika nchi tatu zinazotawalwa na wanajeshi katika kanda hiyo yenye kukumbwa na mazingira ya mapigano na ghasia. Viongozi hao wanakutana kujaribu kupanga ratiba za kurudisha utawala wa kiraia kwa haraka iwezekanavyo katika nchi ya Mali, Burkina Faso na Guinea. Wakihofia kutokea mapinduzi zaidi, viongozi wa ECOWAS wameiwekea Mali vikwazo vikali vya biashara na kiuchumi, lakini vikwazo vyepesi vimewekwa dhidi ya Burkina Faso na Guinea wakati wa mkutano wao wa Juni 4. Viongozi wa ECOWAS hawakuchukua hatua zozote dhidi ya mataifa hayo matatu katika mkutano huo. Vikwazo hivyo vimeathiri vibaya sana nchi maskini ya Mali ambayo uchumi wake tayari ulikuwa unakabiliwa na matatizo kufuatia uasi wa karibu miaka 10 unaofanywa na wapiganaji wa Kiislamu. Akiufungua mkutano wa leo, Rais Nana Akufo-Addo wa Ghana amesema jumuiya hiyo yenye wanachama 15 wana dhamira ya dhati kuzidisha Na kuzisaidia nchi hizo kurudi katika mfumo wa kidemokrasia, na watachukua hatua zinazostahiki baada ya kusikiliza ripoti juu ya maendeleo ya juhudi hizo. Habari za dunia zinawajia kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti Amerika, Washington DC. Mamia wa Sudan waliandamana leo Jumapili kwa siku ya nne mfululizo katika mitaa ya Khartoum na vitongoji vyake wakidai kuondoka kwa utawala wa kijeshi. Maandamano za siku hivi karibuni yamekuwa yakizusha ghasia pale maafisa wa usalama walipojaribu kuzuia waandamanaji kuendelea na madai yao, na kulingana na chama cha madaktari cha Sudan, watu 7 waliuliwa siku ya Alhamisi. Siku hiyo kumetokea ghasia mbaya zaidi kuwahi kutokea katika siku moja ambapo tangu jeshi kuchukua madaraka mwezi Oktoba mwaka jana. Maafisa wa Umoja wa Mataifa na wa chama cha madaktari wanasema maandamano haya ya siku chache zilizopita yanakuwepo na watu wakitia moto tairi na kuweka vizuizi barabarani. Russia imedai leo Jumapili kwamba wanajeshi wake wameuteka mji muhimu wa kijeshi wa Lysychansk katika eneo lote la wilaya ya Lugansk mashariki ya Ukraine. Mafanikio hayo yanayodaiwa na Moscow ni ushindi muhimu kwa wanajeshi wake wanaojaribu kuchukua tena udhibiti wa eneo lote la mashariki ya Ukraine kwa zaidi ya miezi minne sasa tangu kuanza uvamizi wake huko Ukraine na kuacha juhudi za kuteka mji mkuu wa Kiev. Meya wa mji wa Sloviansk, kilomita 75 magharibi mwa Lysychansk, ameripoti kuwepo na mashambulio makali ya mizinga yanayofanywa na Russia kwa muda mrefu na kusababisha vifo vya watu 6 na wengine 15 kujeruhiwa. Kwa upande mwingine, hii leo Russia imedai kwamba wanajeshi wa Ukraine wamefanikiwa kufyatua makombora matatu hadi mji wa Belgorod karibu na mpaka wake na Ukraine. Na Jumamosi usiku Belarus imesema imezuia makombora kutoka Ukraine, lakini hakuna aliyejeruhiwa. Na serikali ya Somalia imetangaza kwamba imetoa leseni kwa mabenki mawili ya kigeni wakati taifa hilo la pembe mwa Afrika likijaribu kufungua milango yake kuruhusu wakopeshaji wa kimataifa kuingia nchini humo. Benki Kuu ya Somalia ilitangaza hii leo kwamba Benki ya Taifa ya Misri, Bank Misr, na Ziraat Katılım ya Uturuki zitakuwa benki za kwanza za kimataifa kufanya kazi nchini humo. Taarifa ya gavana wa Benki Kuu ya Somalia Abdirahman Mohamed Abdullahi anasema maombi ya mabenki hizo yalipitia utaratibu wa ukaguzi wa kina na benki hizo ni za kuaminika. Amani nchini humo wakati wa misa iliyoongozwa na mjumbe maalum wa Papa Francis mjini Kinshasa, Cardinal Pietro Parolin, waziri wa mambo ya nchi za nje wa Vatican, aliwasili Kongo jana Jumamosi, siku ambayo Papa Francis alitarajiwa kuwasili, lakini aliahirisha safari yake kutokana na matatizo ya magoti. Kanali Parolin aliongoza misa iliyohudhuriwa na maaskofu wa Kongo pamoja na waziri mkuu na kufanyika kwenye uwanja wa wananchi nje ya jengo la bunge. Akihutubia misa hiyo, Askofu Mkuu Marcel Utembi ambaye ni rais wa Baraza la Kitaifa la Makanisa nchini Kongo, amesema wanaiomba jumuiya ya kimataifa kujihusisha zaidi kwa dhati katika kudumisha amani na upatanishi katika maeneo yamechukuliwa mateka na makundi yenye silaha ya kutoka nchi za ndani na nje. Tangu mwishoni mwa mwaka jana, mapigano makali yamekuwa yakiendelea kati ya jeshi la taifa na kundi la waasi wa M23 katika jimbo la Kivu Kaskazini. Mwanzoni mwa misa hiyo, ujumbe wa video kutoka Papa Francis ulioneshwa kwenye televisheni kubwa iliyowekwa kwenye uwanja huo. Papa Francis amesema, mawazo yangu yako pamoja na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wakati inakabiliana na unyanyasaji, ghasia na ukosefu wa usalama, hasa upande wa mashariki ya nchi ambako mapigano ya makundi yenye silaha yanasababisha maafa na matatizo makubwa kwa wananchi, mapigano ambayo yanazidisha kutokana na kutojali kwa wengine katika jumuiya ya kimataifa. Mwisho wa kumnukuu Papa Francis. Viongozi wa Jumuiya ya Uchumi ya Afrika Magharibi ECOWAS wanakutana Accra, Ghana hii leo kutathmini vikwazo vilivyowekwa katika nchi tatu zinazotawalwa na wanajeshi katika kanda hiyo yenye kukumbwa na mazingira ya mapigano na ghasia.
Viongozi hao wanakutana kujaribu kupanga ratiba za kurudisha utawala wa kiraia kwa haraka iwezekanavyo katika nchi ya Mali, Burkina Faso na Guinea. Wakihofia kutokea mapinduzi zaidi, viongozi wa ECOWAS wameiwekea Mali vikwazo vikali vya biashara na kiuchumi, lakini vikwazo vyepesi vimewekwa dhidi ya Burkina Faso na Guinea wakati wa mkutano wao wa Juni 4. Viongozi wa ECOWAS hawakuchukua hatua zozote dhidi ya mataifa hayo matatu katika mkutano huo. Vikwazo hivyo vimeathiri vibaya sana nchi maskini ya Mali ambayo uchumi wake tayari ulikuwa unakabiliwa na matatizo kufuatia uasi wa karibu miaka 10 unaofanywa na wapiganaji wa Kiislamu. Akiufungua mkutano wa leo, Rais Nana Akufo-Addo wa Ghana amesema jumuiya hiyo yenye wanachama 15 wana dhamira ya dhati kuzidisha na kuzisaidia nchi hizo kurudi katika mfumo wa kidemokrasia na watachukua hatua zinazostahiki baada ya kusikiliza ripoti juu ya maendeleo ya juhudi hizo. Habari za dunia zinawajia kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti Amerika, Washington DC. Mamia wa Sudan waliandamana leo Jumapili kwa siku ya 4 mfululizo katika mitaa ya Khartoum na vitongoji vyake wakidai kuondoka kwa utawala wa kijeshi. Maandamano za siku hivi karibuni yamekuwa yakizusha ghasia pale maafisa wa usalama walipojaribu kuzuia waandamanaji kuendelea na madai yao, na kulingana na chama cha madaktari cha Sudan, watu 7 waliuliwa siku ya Alhamisi. Siku hiyo kumetokea ghasia mbaya zaidi kuwahi kutokea katika siku moja ambapo tangu jeshi kuchukua madaraka mwezi Oktoba mwaka jana. Maafisa wa Umoja wa Mataifa na wa chama cha madaktari wanasema maandamano haya ya siku chache zilizopita yanakuwepo na watu wakitia moto tairi na kuweka